Na matarajio yako unahisi yamefanikiwa kabla upo Zanzibar na baada ya kwenda China, kwamba labda kabla hujaenda ulifikiria kwamba nikienda kule naweza mambo yangu yakatimia, ama vitu ambavyo moja ya ndoto yako. Je, kwamba ulivyoenda China vilikuwa sawasawa, kwamba umefanikiwa kwa kiasi gani ama imekuwaje?
Kiukweli hata kwenye dini tumeambiwa ukitoka ukiwa yani utoke ili upate mafanikio, lakini kukaa nyumbani inakuwa mafanikio yanachelewa, unaweza ukapata lakini ukachelewa. Kwa hiyo ndoto zangu kutaka kwenda China au kupata na fursa ya kwenda China ilikuwa ni furaha kwangu, kwa sababu niliamini kwamba ukitoka unapata utaalamu au unapata ujuzi wa mambo mengine ni kujifunza.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo nilipotoka tu kwanza nilijifunza na hicho nilifanikiwa, kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sina ambavyo nimevipata kule China, na sikuwa na matumaini kwamba nikienda kule na kwenda nachukua na nafanikiwa.
ndio.
Ni ngumu sana, kwa sababu nilijaribu kufanya mara moja mara mbili, ni kutafuta, ni njia ya kutafuta.
Ndio,
Kwa hiyo kuna ugumu fulani, kwa sababu hakuna kitu cha rahisi.
ndio,
Lakini utofauti wa mwanzo nilipokuwepo Zanzibar na sasa hivi upo.
ndio. Na hapo hapo mafanikio gani ambayo unajivunia kwamba haya nimeyapata nikiwa nipo China?
Ya kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Kuna utofauti wa yule ambaye yupo nyumbani hapa na mimi. Huo utofauti upo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vya kujifunza, vile ambavyo kwa sababu mimi naishi na watu, naishi na marafiki, na nakuwa natoka na marafiki kwenda kucheza labda mipira, kwenda kutembea sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ile kuwa nao wale peke yake mimi nimejifunza vitu vingi. Kwanza wana uzalendo mkubwa sana. Maana yake naweza kusema hata nyumbani hapa kidogo na wasiwasi na uzalendo wetu kuliko wale.
Ndio.
Halafu unajifunza vitu vingi, kwa mfano kama kila siku wao wanakuwa kiteknolojia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unapata kuvijua vya kileo, hata mambo ya ujenzi, ukikuta mambo ya teknolojia, mambo ya masimu na mambo mengine kama mambo ya IT haya ni kiukweli hata kiakili yako maana yake wewe mwenyewe unabadilika kutaka kujua, kutaka una mshawasha wa kutaka kuelewa kitakuja kipi sasa hivi ili tupate kuelimika. Kwa hiyo nafikiri elimu kwanza imepata kutosha. Maana yake nimesema kama hapa nimeondoka na degree, mimi mwenyewe nimejipa PhD kutokana na uelewa ambao nimeupata.
Ndio. Ndio. Oh, hongera sana. Hongera sana. Asante mgeni wetu, naamini mtazamaji wetu atajifunza madini mengi kutoka kwako. Najua madini kama haya bwana ni adimu sana kuyapata, lakini sisi tunashukuru kwa kuja kutembelea hapa. Tuendelee, umezungumzia masuala ya teknolojia. Unahisi kwa mfano ipo mitandao kama Alibaba, AliExpress, kwako wewe unaiona bado ni fursa kwa vijana ambao labda watu wanahitaji vitu kutoka China, ama unazungumzia vipi hasa?
Kwa mitandao ya kama hiyo kina Alibaba, Alipay, ni mitandao ambayo ni fursa kwa vijana, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kusafiri gharama, yani hawawezi kuafford,
Ndio, ndio, ndio. Gharama,
hawawezi gharama.
ndio.
Kwa hiyo kuzimudu, hawezi kuzimudu zile gharama ya kwenda kule.
Kuzimudu, ndio,
Kwa hiyo ile gharama ya kwenda kule ukiongezea na kidogo au hata ile inaweza ikaanza wewe kukuchangamsha katika biashara.
ndio.
Kwa hiyo ni fursa nzuri kutumia njia ile.
Ndio.
Mimi naona ni sawa tu.
Kwangu mimi naona pia kwa mfano kama si Zanzibar tu mpaka Tanzania bara, kama mfanyakazi wa serikali maanake unakuwa huruhusiwi kusafiri mpaka upate vibali ufanyeje, lakini kama unatumia hii mitandao inakusaidia vizuri. Lakini tuendelee kwenye teknolojia hapo hapo. Kwa uoni wako, sisi kama Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, unahisi na sisi tufanyeje angalau tufike kama wao wenzetu? Maana ukizungumzia China sasa hivi ni taifa kubwa ambao wanashindana na Marekani, Uingereza kwa teknolojia. Ushauri wako upoje na sisi kama Zanzibar, Tanzania, ili tuweze kuwa na teknolojia kama ya wenzetu?
Sitaki kukatisha tamaa katika hili, lakini ni kazi pevu sana, kwa sababu inataka ianziwe kama nyumba tuseme ni foundation. Sasa sisi tuna foundation, kuna vitu tujiulize, halafu kuna utaratibu, manake haya mambo ya kuwa na teknolojia, huwezi ukawa na teknolojia kama una njaa.
Kabisa.
Kwa hiyo tungeanzia kwanza namna ya jinsi ya watu wa kuishi, waishi katika fursa ya kwamba, kwa sababu ukiishi kwa gharama ya chini ndipo utakapoweza kutengeneza vitu kwa gharama ya kiasi na watu wakaweza kumudu kununua.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kazi ngumu sana, hakuna kisichowezekana, lakini ni kazi ngumu kwa sababu hii huwezi ukaanza tu kwamba uje kuanza kwenye hii biashara tu. Kwanza mimi ninachoamini katika maendeleo yapatikane kwenye mambo ya chakula, usafiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu vya msingi kwanza, maanake watu washibe, yani chipa nini, kupata unafuu wa kununua vyakula, halafu usafiri uwepo, ili hata kwa sababu sasa maendeleo yapo makubwa, ameona mabadiliko Zanzibar.
Ndio. Ndio. Unafuu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuweze kupata mtu labda wa Makunduchi, wa kule mwisho wa njia huku Nungwi, watu kama wale waweze kufika mapema kazini, wanaweza wakaishi kule wakaja wakafanya kazi mjini.
Mm.
Kwa hiyo tuwe na taratibu, labda mfano kama wenzetu bara sasa hivi wana train.
Mm.
Kwa hiyo at least na sie mie mfano na mawazo yangu, kama ingelikuwa labda kuna treni inazunguka kutoka labda kuanzia labda Kiembe Samaki Fumba hadi kupitia hivi, kwa hiyo kila mmoja hata mrundikano wa watu kukaa mjini ungekuwa unafuu.
Training.
Kwa hiyo hata hichi kitu cha kusema kwamba teknolojia ili iwe rahisi, ina maana ukimtoa mtu hapa akaenda kufanya kazi Makunduchi au Nungwi, ina maana hata hiyo teknolojia itakuwa wepesi.
Yes, ndugu mtazamaji, bado tupo kwenye programu yetu ambapo na mgeni wetu ambaye yeye ni mzoefu kidogo huko nchini China. Sasa usiondoke, bado kuna madini mengi ambayo naamini utajifunza na utapata wapi uanze. Kuna hizi simu za iPhone na Samsung ambapo kama iPhone unakuta raba imeandikwa saa inatengezwa China. Sasa kwako wewe unaona vipi kwamba je, ni fursa kwa watu wa China ama imekuja kukandamiza ama kwa sababu tukiona kama Marekani labda mtu kwa saa moja analipwa dola 50, dola 30, inategemea. Lakini kwa China inawezekana kwa analipwa bei ndogo kabisa ama harama ndogo kabisa ambaye analipwa yule mfanyakazi. Kwako wewe unaionaje, ni bado fursa kwa watu wa China ama, na kama ni fursa, je, wanamudu zile harama ambazo wanalipwa kwa kupitia mishahara yao wanalipwa na kampuni ya iPhone ama inakuwaje?
China kwanza ni fursa, kwa sababu kusema fursa kutokana na kama nilivyosema nyuma, unajua hakuna kitu ambacho kinaweza kuendesha kitu kama hakuna kitu kinachosababisha kile kinachotaka kuendeshwa.
Ndio.
Mfano China wanatengeneza hizo iPhone nini, lakini sasa mwanzo nilisema lazima wawe watu wanapata maendeleo yale ya kula, usafiri, vitu kama vile, vikiwa vile vyepesi, yani viko rahisi,
Mm. Ndio, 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 ndio,
hata huyo mfanyakazi, na maana ukimpa mshahara rahisi anaweza akaendana na ile situation ile ya maisha pale.
ndio, ndio,
Lakini sasa kama itakuwa maisha, chakula kukipata bei juu, basi hata na mfanyakazi ina maana kwa sababu kuna taksi kule, unakaa kwenye nyumba zile ulipie mambo chungu mzima. Kwa hiyo zile pesa zote unaweza ukawa umeziacha kwenye mambo yale, lakini huku vitu vikawa vipo juu.
ndio,
Sasa hichi kinasababisha kuwa na tofauti baina ya China na Amerika au Europe kutokana na hichi kwanza.
ndio, ndio,
Watu je, wanaishi vipi? Maisha yao yakoje? Kwa hiyo mimi ninachoamini, maisha yakiwa chini, mfanyakazi hata ukimpa mshahara sio mkubwa wa hivyo, basi anaweza kumudu na mshahara ukabakia wa mwezi na mambo yanaendelea vizuri.
ndio,
Kwa hiyo hii kwanza, ndio maana nasema kuna vitu hatuna, vianze nyuma, halafu ndio tuje kutizama hichi chengine.
ndio, ndio,
Ukisema tu ufanye simu tu halafu kama Marekani ni ngumu, kutokana na Marekani huwezi kumlipa mtu mshahara wakati njaa, vyakula vile viko juu.
ndio, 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 vipo bei juu.
Kwa hiyo chakula, usafiri ndio mimi mtazamo wangu ndio inasababisha kila kitu kuwepo juu.
Mm. Mm.
Kwa sababu chakula kikiwa rahisi, ina maana na usafiri, ina maana mtu atafika kazini kwa wakati, atakula kwa wakati, kwa sababu si kama tulivyozoea nyumbani, mtu unaondoka labda kazini unaenda kula pahali au kwa shangazi au kwa nani kule, umetoka masafa marefu, kwa hiyo hurudi wewe mpaka jioni au usiku.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ina maana wewe ule kule, je, utaweza kula na mshahara wako ukutoshe na ubakie ufanye mambo mengine na taksi na kusubiri huko?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu kwanza ndio vya kuangalizia.
Ndio.
Kama hivyo vitu havitoshi, tuseme tu hatuwezi mambo fulani kwa hapa kwetu. Kwa hiyo kuna utofauti baina ya nchi zote.
Kweli.
Mimi pale napaamini kwa sababu mfumo wao hawakuanza jana na leo. Ina maana kuna vitu waliviangalia mapema tunaweza, na ndio maana kuna vitu vingi sasa hivi utakuja kuta China, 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 China na kwenda mbio.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mimi nilikuwa nafanya mazoezi, alafu mimi na wewe leo tuje kushindana, wewe umeanza juzi, mimi lazima nitakupita kwa sababu na uzoefu.
Mm. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio kitu ambacho ninakiona mimi.